Mwendelezo ni kwamba tumeshaweka sisi maono bwana, na yeyote anayeingia kuja kuwa kiongozi huruhusiwi kufanya mambo yako. Nilisema mimi bungeni kuna siku tutapata chizi mmoja ana mambo yake tu, akapata chizi mmoja hivi, si tumeshamkabidhi kila kitu. Hakuna hatari kubwa kama kumkabidhi mwenda wazimu shoka sokoni. Kwa hiyo Afrika ina resources nyingi, hatuwezi kuzitumia. Na kwa nini hatuwezi kuzitumia? Sio kwa sababu ya ubaya wa mtu, kwa sababu hakuna maono. Sasa rais anapoingia madarakani, si amepigiwa kampeni na watu, anataka awaonyeshe wale watu kwamba yeye ni mpiga kazi, lakini muda alionao ni miaka 5 tu. Kwa hiyo inabidi afanye vitu ambavyo vitawaonyesha wananchi kwamba ni mchapa kazi, kwa sababu maono, maendeleo ya muda mrefu yanahitaji muda mrefu. Kwa hiyo inabidi aingie naye na haraka haraka, anaingia na haraka haraka. Mwinyi ana miaka yake 10 anaelekea huku, huyo vizuri, anafanya vizuri kuelekea huku. Baadaye anamaliza miaka yake 10, anaingia Mkapa, anageuka hivi Mkapa naye anakwenda kwa kasi alikokuwa alikotokea Mwinyi, huyo anafika hapa, amefanya maendeleo kabisa, ila ameachana na vyote vilivyokuwa vya nini, vya Mwinyi. Anaingia rafiki yangu